Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Leo insha Allah tutakuwa katika sehemu ya tatu ya maudhui ya Al-Isra wal Mi'raj, darsa ya tatu ya Al-Isra wal Mi'raj. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia sifa ya Al-Isra na sifa ya yule mnyama Al-Buraq, hujulikana kama nyungu kwa Kiswahili, nyumbu, saizi yake baina farasi na baina nyumbu na baina punda. Naam. Kadhalika tukaweza kuangazia kisa ya yule jini aliyekuwa akimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule shetani. Tukaangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Masihi Dajjal akaeleza sifa zake. Tukaangazia sifa ya yule mwanamke aliyekuwa barabarani aliyekuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam muangalie mwanamke mzee. Tukaangazia Iblis alivyotaka kumshawishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaangazia katika darsa iliyopita binti au yule mwanamke aliyekuwa akimchana nyele mtoto wa Firaun na namna alivyochomwa yeye na watoto wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipita usiku wa Isra al-Mi'raj akawa ni mwenye kupata harufu nzuri ya kuvutia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kisa chake, alielezewa na Jibril, kisha akawasimulia masahaba, ndio ikatufikia. Tulikwamia katika darsa iliyopita, kuna baadhi ya watu walikuwa wakipata adhabu ndani ya makaburi zao. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakipata adhabu ndani ya makaburi zao. Katika watu ambao waliopata adhabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu tofauti tofauti wakipata adhabu ndani ya kaburi. Tukirudi nyuma kidogo, hadith iliyokuja katika Dalail an-Nubuwah lil-Baihaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielekea Beit al-Maqdis akaona mtu aliyekuwa ndani ya kaburi, aliyekuwa akipata adhabu ndani ya kaburi, na mtu huyu lilikuwa likichukuliwa jiwe, likiachiliwa lile jiwe juu ya kichwa chake, na lile jiwe likawa linatumiwa lile jiwe kuponda, na sisi watu wa Mombasa tutasema kubonda saa zingine, kuponda mpaka ikawa kama unga. Sasa haichukui muda, likitolewa lile jiwe, huyu mtu kichwa chake kinarudi sawa sawa, kisha anapigwa tena, kisha likienuliwa lile jiwe, kichwa chake linakuwa hivyo, anapigwa tena. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya Jibril, man haula, hawa ambao wanaofanyiwa hivi ni kina nani? Qala Jibril alayhi salam, haula alladhina tathaqalu ru'usuhum inda as-salah, hao ni wale ambao inapofika wakati wa swala vichwa vao huwa vizito na hawataki kuswali, na hawataki kuswali wakati wa swala inapoingia. Ima ataswali kuchelewa au labda asiswali kabisa. Hii ndo adhabu ambayo itakaowasibu wanapoingia kaburini. Sasa hapa pana swali. Tunavyojua ibada hizi swala tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa katika Mi'raj alipokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa hawa wanapigwa ndani ya kaburi kwa sababu wameacha swala. How do we balance this?
Jawabu ni mbili. Jawabu la kwanza ni kwamba kabla hizi swala tano walikuwa hawajaswali, afwan, kabla hizi swala tano hazijafaradhishwa, dini ya Kiislamu watu walikuwa wakiswali, na mwanzo wa Uislamu waliamrishwa waswali usiku kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Kwa hivyo ibada ya swala ilikuwa ipo, hasatan qiyamul layl. Bali qiyamul layl mwanzo wa Uislamu ilikuwa ni wajib, kisha baadaye wakapunguziwa, ikawa sasa qiyamul layl ni wajib kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo walikuwa wakiswali asubuhi na jioni. La pili, swala ilikuwa faradhi katika umma zilizopita, Banu Israil, qaumu Musa, qaumu Harun na qaumu Isa, wote walikuwa wakiswali. Sasa hata huenda yule ambaye alionekana akipata adhabu alikuwa ni katika umma zilizopita, lakini haimaanishi kwamba hii adhabu haitamfikia mtu ambaye haswali katika umma wetu. Ndio maana jana tukamaliza darsa yetu kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusimamisha swala katika maisha zetu. Allahumma amin. Kwa hivyo hii ndo adhabu ya watu ambao wanawacha swala. Haula alladhina tathaqalu ru'usahum 'inda as-salah. Asema Jibril alayhi salam, hao ambao unaona jiwe kubwa kuchukuliwa na kuachiliwa katika vichwa vao, zikawa vichwa vimepondwa mpaka zikawa kama unga, hao ni wale ambao hawahifadhi swala, au wakati swala unapokuja wanakuwa ni wavivu. Kisha kuna watu wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona wakipata adhabu. Mtume sallallahu akashangazwa, akataka kujua hao ni kina nani. Qala thumma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qaumin ala aqbalihim riqa' wa ala adbarihim riqa' yasrahuna kama tasrahu al-an'am wa ya'kuluna ad-dhari'a waz-zaqqum wa radfa jahannam ورضف جهنم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هؤلاء يا جبريل؟ فقال: هؤلاء الذين لا يؤدون صدقات أموالهم، هؤلاء الذين لا يؤدون صدقات أموالهم. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii usiku wa Isra al-Mi'raj akipita aona watu wamewekewa viraka. Viraka ni patches. Nguo inapochanuka kama sehemu ni kubwa, hushonewa nguo ndogo kuziba ile tundu, huitwa kiraka. Katika lugha ya Kiarabu huitwa riqaa. Sasa asema Mtume sallam, nimeona watu mbele mwili wao kwa mbele wamewekewa viraka na nyuma yao wamewekewa kiraka, wamewekewa viraka. Yasrahuna kama tasrahu al-an'am, na wanalia kilio utafikiri ni kama ni wanyama. Al-an'am ni hasa kwa wanyama aina nne: mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Hawa hujulikana kama bahimatul an'am. Na tunapochinja kama ni siku ya udhiya ni mmoja katika hawa wanyama wanne. Sasa sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana viraka kwa mbele, wana viraka kwa nyuma. Kando na hayo, wanakuwa ni wenye kutoa vilio kama wanyama. Wayakuluna ad-dari'a, na wanakuwa ni wenye kula miti iliyokuwa na miba, shauka. Wazaqum, wakawa ni wenye kula vyakula vilivyokuwa na sumu. Waradafa jahannam, na watakuwa ni wenye kula katika mawe iliyokuwa juu ya moto. Saa zingine ukienda katika hizi nchi zingine ambazo hawana makaa ama makaa ni vigumu kupata, kitu wanachofanya ni wanachukua mawe, na ile mawe hupigwa msasa, mawe hile hupigwa msasa, kisha wakaeka gesi kwa chini wakaasha, kisha wakaeka Wakaweka nyama juu ya hiyo mawe. Sasa ile mawe ndo watakuwa ni wenye kula ile moto, waliyadhu billah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aona watu wamebandikiwa viraka nyuma na mbele, wanatoa vilio kama hayawani, kisha wanakula miba na wanakula sumu na mawe iliyokuwa juu ya moto. Adhabu yao hao walifanya nini? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, ya Jibril, man haula, hao ni kina nani? Faqala Jibril alayhi salam, haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, hao ni wale ambao hawatoi sadaqa katika mali zao. Na sadaqa ya wajib ni az-zaka, az-zaka kama ilivyokuja katika Quran, innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakina, ay az-zaka, az-zaka. Saa zingine sadaqa hutumika kama zaka. Sasa hao hapa tumeona wale ambao hawaswali, na hii hadithi tupata kuona wale ambao hawatoi sadaqa. Kando na hayo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita katika usiku wa Isra wal Mi'raj, aona watu wengine wakipata adhabu aina nyingine. Qala thumma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qaumin tufradu ala alsinatihim wa shifahuhum, ala alsinatihim wa shifahuhum bimaqarid min nar kullama quridat aadat kama kan, kullama quridat aadat kama kanat la yafturu anhum min dhalika shay. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Jibril, man haula? Qala Jibril alayhi salam, haulai khutaba'u min ummatik ya'muruna an-nasa bil-birr wa yansawna anfusahum wa hum yatluna al-kitab afala ya'qilun. Hadith akhrajahu Ahmad fi musnadi bi isnadin sahih. Kisha Mtume akienda mbele aona watu wamekusanywa, watu wameletwa pamoja, tuqradu ala alsinatihim wa afwahihim bimaqarid min nar, wamekusanywa na ndimi zao zinakatwa na midomo yao, lips, zinakuwa ni yenye kukatwa. Kukatwa na maqarid. Maqarid ni clippers, ni kama plier ile ya kukata waya, zinakatwa, lakini imetengenezwa kutokana na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Sasa si mara moja, mara kadhaa. Kullama quridat adat kama kanat, kila wanapokatwa ulimi na mdomo, kisha unaona ulimi inarudi vile vile na mdomo inarudi vile vile. La yafturu anhum min dhalika shay, na hawapumziki, na hivyo ndo itakavyokuwa mpaka kiyama kisimame, waliyadhu billah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Jibril, man haula, ewe Jibril, hawa ni kina nani? Qala, akasema Jibril alayhi salam, haulai khutabau min ummatik, hawa ni watu wanaotoa khutba, wenye kufundisha watu dini katika umma wako. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Kwa nini wamepata adhabu hii? Because kila anapopata adhabu, Mtume anapoona jinsi ya adhabu inapowafikia watu, Jibril anauliza alayhi salam, hawa wamekuja kufanya nini na walifanya nini? Jibril alayhi salam huambia hawa ni watu fulani na makosa yao ni kadha. Hawa wanafanywa hivi kwa sababu waliacha swala, hawa wanafanywa hivi kwa sababu wanawacha sadaka. Sasa Mtume SAW salam alipoona hawa wanakatwa tu, na kile kikatwa inarudi, kile kikatwa inarudi, akaambia hawa ni watu katika umma wako wenye kutoa khutba, wenye kufundisha watu dini. Ya'muruna an-nasa bilbir, wanaamrisha watu mema na mazuri. Wayansona anfusahum, na husahau nafsi zao. Bimaana wanaambia watu wafanye khairi na wao wenyewe hawafanyi. Wahum yatluna alkitab, ili hali wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Afala yaqilun, kwani hawa hawana akili? Kwa nini wao hutumiwa Huwa sababu ya watu kuingia janna na yeye mwenyewe haingii janna. Mmoja katika ulama ambaye hujulikana daima ni mtu ambaye alikuwa akiathiri watu mpaka sasa yuko hai, ajulikana kama Sheikh Muhammad Hassan ambaye yuko Masr. Kila akitoa darsa, kila akitoa khutba, alikuwa nimsikia akisema hii dua, asema: ya Rab, usinijalie mimi kuwa daraja watu wakatua wakapita juu yangu ikawa mimi sababu ya watu kuingia janna, alafu mimi nitumbukize ndani ya jahannam. Asema ya Rabbi, usinijalie kuwa hivyo. Na namwomba Mwenyezi Mungu asinijalie mimi na ulama wenzangu na wanafunzi na ulama pia. Tayib, mi bado mwanafunzi, sijakuwa ulama. Kwa hivyo hii ndo adhabu ya aina nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona. Katika usiku wa Isra al-Mi'raj kuna watu ambao watapata adhabu na ni mfano. Faraa rajulan, Mtume akaonyesha mfano wa mtu yasbahu fi nahrin min damin, mtu ametumbukizwa ndani ya nahar. Nahar ni mto, river. Sasa yuko pale yuogelea, na kuogelea mtu mwisho huchoka. Akitumbukizwa anajaribu, anafika katika river bank, anafika katika pale ambapo anaweza kutoka. Kila anapokaribia, wayulqamu alhijara, hupigwa mawe akarudi huko, ajaribu kujiokoa, anazama, akifika kule, lakini nahar ni mto wa damu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man hadha ya Jibril, huyu amefanya nini na yeye? Kwa sababu usiku wa Isra wal Mi'raj Mtume alionyeshwa mambo tofauti tofauti, akaambiwa hadha akilu riba, huyu ni yule ambaye alikuwa anakula riba, anakula riba, ametumbukizwa katika mto wa damu. Kwa nini damu? Kwa sababu huyu mtu anakula jasho ya watu au anasaidia katika kuliwa mali ya watu kwa dhulma. Hadha akilu riba. Ahbabi fillah, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuhudia usiku wa Isra wal Mi'raj, alipokuwa katika Isra baina Makka mpaka Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa mfano ya watu wakiwa ni wenye kufanya khairi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyeshwa watu waliofanya khairi na watu waliofanya shari. Sasa hili ni fungu la watu waliofanya khairi. Qala faraa qauman yazra'una fi yawmin wa yahsaduna fi yawmin, akaonyeshwa mfano wa watu ambao wanaika mbegu na wanapata kuvuna siku hiyo hiyo, ambaye haingii akili. Sasa kullama hasadu ada kama kan, kila wakivuna wanapanda na inakuwa, kila wakivuna ikawa iko hivyo. Sasa hawa watu wanapata malipo haraka haraka, wanapata matunda haraka haraka. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ya Jibril, man haula, hao ambao wanalipwa na wanalipwa haraka haraka ni kina nani? Qala Jibril alayhi salam, haulai almujahiduna fi sabilillah tudha'afu lahum alhasana bi 700 dha'fin wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Fi dalail an-nubuwa lilbayhaqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aona watu wanakuwa ni wenye kulipwa tena kwa haraka tena mara nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwani hao walifanya amali gani? Kisha Jibril akasema, hao ni watu ambao walioenda jihad fi sabilillah, wakapigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hao watalipwa. Watalipwa namna gani? Tudhaafu lahumul hasanatu bi 700 dha'f, ikiwa atafanya khairi moja ni times 700. Khairi moja atakofanya ni mara 700, kwa sababu alhasanatu bi'ashri amthaliha. Khairi moja ukifanya, ukitoa shilingi moja ni times 10, au wengine Mwenyezi Mungu hufanya times 20, times 30, lakini wengine hufika juu mpaka times 700. Na kuna watu kitu wakifanya ni mara 700 Mwenyezi Mungu huwapatia thawabu.
Ni kina nani? Qala haulai almujahiduna fi sabilillah tudha'afu lahum alhasanatu bi 700 dha'fin wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Hao ni watu ambao walioenda kupigana kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyeshwa mfano wa mtu mwingine, akaonyeshwa mfano wa mtu ambaye ataka kujibebesha masulia. Qala wa huwa fi tariqihi ila Bait al-Maqdis, tabari yuko njiani, Mtume yuangalia hiki yuona hiyo, uliza Jibril, huyu ni nini? Jibril anamueleza. Akienda yuona hivi hivi ni nini, yamueleza. Katika mambo ambayo aliona akiwa yuelekea, wa huwa fi tariqihi ila Bait al-Maqdis, na akiwa ni mwenye kuelekea katika Bait al-Maqdis, rajulan, akaonesha akamwona mtu qad jamaa hizmata hatabin adhima, akaona mtu amekusanya hatab, ni kuni. Kuni ni ile mti hutumika katika kuwasha mbao, kuwasha moto. La yastati'u hamlaha, amebeba nyingi ashindwa kubeba. Na kwamba ameshindwa kubeba, chenye kustaajabisha, wa huwa yuridu an yazida alaiha, na yataka kubeba nyingine juu. Sasa hii imemshinda na hii kuni yataka kubeba juu, kwa nini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadha ya Jibril, na huyu ni nini? Na haya ni mambo gani? Qala Jibril akamwambia, hadha ar-rajulu min ummatik, huyu ni mtu katika umma wako. Takunu indahu amanat, amanati nnas, huyu amepewa amana za watu, amepewa majukumu, amepewa masulia, amebebeshwa amana. La yaqdiru ala adaiha, zile amana alizobebesha nafsi yake, majukumu haezi kutekeleza. Wa huwa yuridu an yahmila alaiha, na ameshindwa na ile na bado anataka kuchukua majukumu nyingine, ataka kuchukua majukumu nyingine. Ni katika sifa ya mu'min kuwa na akili. Almu'min huwa aqil, mu'min ni mtu ana akili. Wa min tabi'ati almu'min annahu la yuhammilu nafsahu ma la yutiq, na katika sifa ya mu'min ni kwamba hajibebeshi masulia ambaye haezi. Kwa sababu gani? Sababu mbili. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu asema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hakubebeshi ila kitu unaweza. Kando na hayo, masahaba waliposema wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Mola usitubebeshe tusiyoyaweza. Mwenyezi Mungu akasemaje? Qad fa'alt, sitafanya hivyo. Sababu ya pili, mu'min hajibebeshi yale asiyoyaweza ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ambaye alikuwa yupenda khairi kama yeye na hakuna ambaye alikuwa na takwa kama yeye. Lakini katika Qur'an imekuja wama ana minal mutakallifin, na mimi si katika wale ambao wanaojikalifu. Mu'min hajikalifu. Kuna njia nyingi mtu hujikalifu. Wewe umepata mgeni, uwezo wako ni kidogo, patie ile kitu ambayo unacho, usijikalifu. Si lazima ukachukue deni. Wewe hali yako, unless alafu wewe mwenyewe ni maskini. Na hii ni shida, ni shida mtu kujipatia maisha ambayo hana kitu. Iko toa, hauna. Warabu wanasema aljudu bilmawjud, aljudu bilmawjud. Wewe ni mkarimu kwa kile kitu ambayo uko nacho. Kitu hauna utakuwa ni mwenye kujikalifu. Na mtu yuko na masulia hapa, yuko na masulia pale, juu yake anaongeza na hii anaongeza. Shida hupatikana ni kwamba shida mbili itapatikana. Shida ya kwanza, yeye mwenyewe atajitia stress na maradhi na tabu, atakuwa ni mwenye kujichokesha, atakuwa hana utulivu wa akili. Sababu ya pili ambayo si nzuri ni kwamba atashindwa kuwapatia watu haki zao.
Na atakuwa ni khain, hajatekeleza amana na majukumu ambayo ilipewa na masulia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika hili. Ahbabi fillah, thumma kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyeshwa mtu mwingine. Qala thumma ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala juhrin saghirin yakhruj minhu thawrun adhim فجعل الثور يريد أن يرجع من حيث خرج فلا يستطيع. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari aona thaur. Thaur ni ng'ombe wa kiume. Sasa kuna tundu ndogo, shimo, akajipush mpaka akapita. Alipopita akatoka nje, akataka kurudi, lakini akashindwa. Kila akijaribu kurudi ameshindwa. Qala yuridu an yarji'a min haythu kharaja fala yastati', akijaribu kurudi ndani imeshindikana. Sasa hii ni mfano Mtume ameonyeshwa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma hadha ya Jibril, what is the lesson? Kuna funzo gani katika huyu mnyama? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadha ar-rajul, huyu ni mtu ambaye yatakallamu bikalimatin adhima, azungumza maneno mazito, thumma yandamu alaiha, kisha anajuta kwa yale aliyozungumza, anajuta, why did I say this? Fayuridu an yaruddaha wala yastati', yataka kurudisha maneno, he wants to take it back, he cannot, ameshindwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu asema, fi hadithi imekuja katika Sahihi Muslim, wa inna al-abda la yatakallamu bil kalima min sakhati Allah la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Na katika riwaya fi Sahihi Muslim, yahwi biha fi an-nar ab'ada ma baina al-mashriqi wal maghrib. Mtu ashasema, anazungumza maneno, la yatakallamu bil kalima min sakhati Allah, maneno ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu, la yulqi laha bala, yani anaona ni kitu kidogo. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. La yulqi laha balan, hatilii maanani, lakini inakuwa sababu yahwi biha fi jahannam, anatumbukizwa ndani ya moto chini kabisa. Riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hawa ambao wanaingizwa katika moto wa Jahannam, what is the distance? Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, yahwi biha fi nnar abada ma baina al-mashriqi wal maghrib, atakuwa ni mwenye kutumbukizwa ndani huko chini moto wa Jahannam, na unapoenda chini ndo joto na adhabu huwa kali zaidi. Lakini because of that one word ambaye hatilii maanani, he's taking it very simple, lakini ni jambo ambalo linamudhi Allah subhanahu wa ta'ala, la linamkasirisha Mwenyezi Mungu, anatumbukizwa chini ya moto wa Jahannam because of that one word, kwa sababu ya hiyo neno moja, baina al-mashriq wal maghrib, umbali wa mashriq na maghrib. Umbali wa mashriq na maghrib ni east and west, ni umepita dunia yote vile ilivyo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale wenye kuzungumza khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake aseme la khairi au afanye nini? Anyamaze. Ahsante. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuhudia usiku wa Isra wal Mi'raj, kwa sababu ya wakati zingine tutaruka. Hadith sahih imekuja katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita juu ya kaburi ya Musa alaihi salam.
Na kaburi yake ilikuwa imefunikwa na mchanga ya jangwa, sand dunes, wazungu wanasema sand dunes. Ukienda katika desert utaona kama mlima imepanda hivi, lakini si mlima, ni nini? Ni mchanga. Hiyo shape imekuja kwa sababu ya upepo. Upepo inakuja mpaka inakuwa kama mlima ukiangalia, lakini ukiangalia si mlima, ni nini? Ni mchanga. Sasa kaburi ya Nabillahi Musa alayhi salam ilikuwa imefunikwa na hiyo mchanga, watu hawajui, wanapita tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku wa Isra al-Mi'raj asema, thumma raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Musa alayhi salam fi qabri, akamwona Musa alayhi salam ndani ya kaburi yake, wa huwa yusalli, akiwa yotekeleza ibada ya swala. Faqad akhraja al-Imam Muslim fi sahihi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ataitu au marartu ala Musa lailata usriya bi inda al-kathib al-ahmar, katika ile mchanga iliyokuwa nyekundu, wa huwa qaimun yusalli fi qabri, na amesimama kiswali ndani ya kaburi lake. Nabillahi Musa alayhi salam alimuona Mtume sallam alimuona Nabillahi Musa akiswali ndani ya kaburi lake. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona mambo mingi, mwisho akafika Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ambayo iko Jerusalem, Masjid al-Aqsa. Akafika Masjid al-Aqsa, akafika pamoja na Jibril. Alipofika pale, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuswali. Akimaliza kuswali, qala fawajada al-anbiyaa qad jumi'u lahu, mitume wote wameletwa pale nyuma yake. So ulama wamekhtalifiana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaswalisha mitume wote katika Baitul Maqdis, hiyo hakuna khilaf. Lakini khilaf iko katika wakati alipowaswalisha. Je, aliwaswalisha pindi alipotoka Makka alipokuja Baitul Maqdis saa hiyo hiyo, ama aliwaswalisha pindi alipoenda Al-Mi'raj akarudi Baitul Maqdis kisha ndo akarudi Makka? Kuna khilaf. Baada ya kupitia vitabu, rai ambayo mimi naona ni rai ya Ibn Kathir rahimahullah, asema mitume Mwenyezi Mungu walikusanywa wote Baitul Maqdis. Mtume aliswali peke yake mara ya kwanza, kisha akabebwa juu akapelekwa na Jibril alayhi salam. Kwenda juu haikuwa Buraq tena, kwenda juu Jibril alimshika mkono akampeleka mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, tutakuja tutaeleza. Lakini mitume Mwenyezi Mungu alikuwa ni wenye kukutana nao. Sasa Al-Imam Ibn Kathir, nataka nisome maneno yake hapa ili muelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha mitume baada ya kurudi kutoka Mi'raj, lakini aliwaswalisha Baitul Maqdis. Hakuna khilaf kwamba aliwaswalisha Baitul Maqdis, ulama wanakubaliana, lakini ulama wamekhtalifiana. Je, aliwaswalisha before kwenda Mi'raj ama kwenda after Mi'raj? Al-Imam Hafidh ibn Hajar asema ilikuwa kabla kwenda Mi'raj. Al-Imam Ibn Kathir asema la, ilikuwa ni baada Mi'raj, mitume wote wakashuka wakawa ni wenye kuswalisha. Nataka nisome maneno ya Imam Ibn Kathir na nitawafasiria. Asema bainama yara al-Hafidh Ibn Kathir anna salatahu sallallahu alayhi wasallam bil anbiya alayhim as-salatu wassalam kanat ba'da al-uruj ila as-samawat. Al-Imam Ibn Kathir asema sahihi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoswalisha mitume si kabla hajaenda Mi'raj, baada ya Mi'raj kurudi Baitul Maqdis, kisha hapo ndo aliyoswalisha, kisha akaenda Makka. Asema wasahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Innama ijtamaa bil anbiya'i fi samawat, mitume wote waliletwa juu katika mbingu, fi samawat. Thumma nazala ila bait al-maqdis thaniyan, kisha alipomaliza kuzungumza na Allah akapewa swala tano, kisha akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hum ma'ahu, wakashuka pamoja naye, wasalla bihim fihi, akawa ni mwenye kuwaswalisha. Thumma innahu rakiba alburaqa wa karra raji'an ila Makka, wallahu a'lam. Asema baada hapo, baada ya kuwaswalisha alichukua Buraq akarudi Makka alipotoka, kwa sababu alimwacha wapi Buraq? Alimwacha Baitul Maqdis. Asema thumma habata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Baitul Maqdis, kisha mtume akashuka katika Baitul Maqdis. Wadhahiru anna al-anbiya'i habatu ma'ahu takriman lahu, asema na vile inavyoonekana mitume walishuka naye pamoja. Wa ta'dhiman 'inda ruju'i min al-hadrati al-ilahiyyati al-'azima, na sababu ya kurudi walishuka naye kwa sababu ametoka kuzungumza na nani? Mtume sallallahu alayhi alizungumza na nani siku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hiya adatu alwafidina la yajtami'una bi ahadin qabla alladhi tulibu ilayhi walihadha kana, asema na hapa ndo nataka tusikize vizuri. Asema kama ingekuwa amewaswalisha mitume Baitul Maqdis alikutana nao, lakini kama ingekuwa amewaswalisha kabla kwenda al-Mi'raj angekuwa shajuana nao. Lakini asema walihadha kan kullama marra ala wahid minhum yaqulu lahu Jibril alayhi salam indama yataqaddamu dhaka lissalam alayhi hadha fulan ibn fulan fasallim alayhi. Ingekuwa wamekutana chini, asema ingekuwa hakuna haja Jibril kufanya introduction, lakini akiwa mbinguni Jibril anamwambia huyu ni Ibrahim, msalimie, huyu ni Musa, msalimie, huyu ni Isa, msalimie. Ingekuwa amewaona chini, there would have been no need of introduction. Sijui kama tuelewana. Ingekuwa amewaona chini, ingekuwa hakuna haja ya kupata taarifa wajuana. Falau kana qad ijtama'a bihim qabla su'udihi lama ihtaja ila at-ta'rif bihim maratan thaniya. Lau ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona chini kabla hajakuja Mi'raj, angekuwa hana haja ya kupata kujulishwa kwamba huyu ni Musa, huyu ni Isa. Na tunajua kwamba mtume wetu is intelligent na anakuwa ni mwenye kujua mambo. Kisha sema wa mimma yadullu ala dhalika annahu qala, kisha baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati gani aliyoswalisha? Asema fahanat as-salatu faammamtuhum. Mtume sallam alisema iliingia wakati wa swala nikawaswalisha. Ni swala gani? Mtume sallam ameenda juu usiku, amesafiri, amekuja Baitul Maqdis, akaenda juu mpaka mbingu ya saba, akapewa swala 50 mpaka 5. Akishuka asema swala imeingia. Ni swala gani ilikuwa imeingia? Salatul Fajr. Asema fahanat as-salatu faamamtuhum, asema ikaingia wakati ya swala nikafanya nini? Nikawaswalisha. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba aliwaona wakati gani? Wakati wa alfajiri baada al-mi'raj. Qala falamma hanat as-salatu amamtuhum wa lam yahin waqtu idhaka illa salat al-fajr, kumaanisha ilikuwa ni wakati wa salat al-fajr. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya Imam Ibn Abbas, Musnad, katika riwaya Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishuka, na Ibn Kathir asema mitume wote walishuka naye kwa sababu ametoka kuzungumza na Allah. Ibn Abbas asema falamma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-masjid al-aqsa qama yusalli, akainuka kuswali, akawa ni mwenye kuwaswalisha. Thumma iltafata fa idha an-nabiyuna ajma'una yusalluna ma'ahu, kisha mtume akitoa salamu akiangalia amewaswalisha mitume wote, hakuna ambaye alibakishwa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukusanyike pamoja na mitume. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihi Muslim na Musnad Imam Ahmad, hadithi Anas ibn Malik qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema Thumma dakhaltu almasjida fasallaytu fihi rak'atayn fajaani Jibril alayhi salam biina'in min khamrin wa ina'in min laban. Asema nikaingia kuswali raka mbili, kumaanisha aliswali raka mbili peke yake. Asema nilipokuja kabla sijaenda juu, Jibril nimekuwa nimeswali raka mbili, fajaani Jibril, Jibril akaja biina'in, na chombo moja min khamri, kona pombe, wa ina'in min laban, na pia ya maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fakhtartu labana, nikachagua maziwa. Faqala Jibril alayhi salam ikhtarta alfitra, umechagua yale ambayo alfitra ni nature, maumbile. Umechagua yale ambayo yamelingana na maumbile ya mtu. Pombe haijaungana, haiko sawa na maumbile ya mtu. Shida ya pombe itaharibu maini, utakuwa ni mwenye kupata tabu, itaharibu akili, utachanganyikiwa. Lakini maziwa inakuwa ni yenye kukujenga mifupa na kukupatia afya. Fikiri tunaelewana. Kisha Mtume sallam ambia kuna hii, kuna hii, kuna hii, chagua. Mtume sallam akachagua maziwa akanywa. Kisha mwenye Mtume Jibril akamwambia ikhtarta alfitra. Baada ya hapo qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam thumma akhadha biyadi, Jibril akanishika kwa mkono. Sasa Buraq tulimwacha chini. Buraq aliswali raka mbili, akaletewa maziwa na pombe, akachagua pombe, afwan, akachagua maziwa, wakaenda. Katika hali hiyo asema Buraq tulimfungia pale. Thumma akhadha biyadi ay Jibril alayhi salam. Sasa hapo Buraq hayuko tena, sasa ni malaika. Fa'araja bi ila samai dunya, Jibril akaja akanileta mpaka katika mbingu ya kwanza. Falamma jitu ila samai dunya, nikafika mpaka katika mbingu ya kwanza. Sasa al-Isra tumemaliza, sio? Sasa ni nini? Al-Mi'raj. Al-Mi'raj. Qala falamma jitu ila samai dunya, nilipofika katika mbingu ya kwanza, toka dunia mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kisha hapo, kisha kuna maji, kisha arshi ya Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu yuko juu. Hivi ndio ilivyo. Sasa kila mbingu akifika kuna mambo tofauti tofauti anaoneshwa, na kuna mitume tofauti tofauti anawaona. Alipofika pale asema falamma jitu ila samai dunya, nilipofika katika mbingu ya kwanza, qala Jibril alayhi salam li khazini samai iftah, kamwambia fungua. Na malaika huwa ni wenye wengi wako katika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na ukiangalia mbingu ya kwanza kuna malaika, mbingu ya pili kuna mambo Mtume sallam aliona, tutazitaja. Mtume sallam aona malaika wengine toka Allah waumbe wako hivi katika rukuu, na wengine toka Allah waumbe wako katika sujud, hawajawahi kuinuka. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kuna malaika katika hizi mbingu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ikiwa nyinyi hamutaki kuniabudu wanadamu, fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yasamun. Ikiwa nyinyi hamutaki kuniabudu, niko na malaika ambao wanaoniabudu asubuhi na mchana na hawachoki. Nyinyi yenu ni just 10 minutes, dakika 10 tu, lakini kuna malaika toka ni waumbe hawaachi kusema subhanallah, wako katika sujud. Fa in istakbaru, ikiwa mtakuwa na kibri, wale ambao wako inda rabbika, wako pamoja na Allah, yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yasamun. Na malaika huwa ni wenye kuambiana vitu wenyewe kwa wenyewe. Ikikuja amri kutoka Allah, Jibril anaambiwa, Jibril anakuja, malaika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa wale wanakuwa ni wenye kuzungumza. Sasa wale majini na mashetani wanakuja pale kutaka kuiba information, na wakijaribu kuiba, Mwenyezi Mungu huwarushia nini? Huwarushia shooting star hii ambayo tunaona. Alhasil, Pale sasa kuna khazin, kuna mlinzi analinda. Faqala Jibril alayhi salam li khazin as-sama, akamwambia yule ambaye anayelinda mbingu ya kwanza, iftah, fungua. Faqala al-khazin, yule aliyekuwa akilinda, man anta, who are you, wewe ni nani? Qala, akasema Jibril, mimi ni Jibril alayhi salam. Qala wa man ma'ak, huyu ni nani ambaye yuko na wewe? Qala Jibril, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ni Muhammad, sallu alayhi. Allahumma salli. Wewe nakujua kuingia kutoka ni kazi yako. Huyu je Muhammad? Waqad ursila ilayhi, ametumwa aje? Qala na'am, asema ametumwa. Yule malaika aliyeweka hazina, aliyekuwa ni mchunga pale al-khazin, akafurahi akasema marhaban bihi fa ni'ma al-maji'u jaa. Marhaban bihi, karibu, marhaba, hakuna mtu aliyekuja kama wewe. Akapokewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Jibril alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fafutiha lana, tukafunguliwa mlango wa mbingu wa kwanza. Tulipofunguliwa mlango wa mbingu wa kwanza tukaingia. Na kwa nini mweka hazina, kwa nini alikubali maneno ya Jibril? Hakusema anaenda kuthibitisha kutoka Allah. Kwa nini alikubali? Kwa nini maneno alikubali Jibril alivyosema, yule alifungua? Why? Si masala. Kuna sifa ya malaika wako nayo, la yasuna Allah ma amarahum, malaika hawasemi uongo. Alipoambiwa huyu ameitwa, naam nimeitwa, ameitwa, basi kaishi hapo, hakuna haja. Kwa nini malaika hawasemi uongo? Yani this shows dunia yetu tungekuwa hatusemi uongo mambo ingekuwa ni rahisi, lakini kwa sababu ya uongo inabidi uthibitishe, fanya due diligence. Yani mpaka imekuwa mtu akija na shida na ana shida ukweli, kama imamu mimi lazima nithibitishe. Kwa nini? Kwa sababu nitasimama mbele ya waumini niseme asaidie. Kama ni muongo, itakuwa huyu amekula pesa za watu, itakuwa ni ubaya kwake na ubaya kwangu. Ubaya kwake kwa sababu anakula pesa ambayo si haki yake, na itakuwa ni ubaya kwangu kwa sababu namsaidia katika dhulma. Sijui kama tunaelewana. Sasa mambo ya mbinguni ni mtu kusema na inapita, kwa sababu hawasemi uongo. La yasuna Allaha ma amarahum. Qala marhaban bihi fa ni'ma almaji'u jaa. Aliyekuja asema marhaban bihi, hakuna mgeni kama huyu, hakuna aliyekuwa bora kama huyu aliyetukujia. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fafutiha lana, tukafunguliwa tukaingia katika mbingu ya kwanza. Walipoingia katika mbingu ya kwanza, sasa hapo ni dunia nyingine. Inshallah katika darsa inayokuja tutaeleza ni mambo gani aliona katika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza na Allah, namna alivyokuwa ni mwenye kupewa daraja na cheo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusahalishie. Na kuna mambo Mtume ataoneshwa, aina ya mambo tofauti tofauti alipofika mbinguni. Na mbinguni kuna sote tutafika mpaka mbingu ya kwanza, all of us. Tukikufa Mwenyezi Mungu huchukua roho zetu mpaka mbingu ya kwanza. Na kuna watu roho zao zikifika, malaika wa kwanza huwafungulia wakapita mpaka mbingu ya pili, ya tatu, kama vile Mtume alivyopelekwa Isra wal Mi'raj. Na kuna watu wakifika mbingu ya kwanza hawafunguliwi, la tufattahu lahum abwab as-sama Mwenyezi Mungu asema hao hawatafunguliwa. Ni kina nani ambao hawatafunguliwa? Inshallah tutagusia katika darsa iliyopita. Ahsantum, darsa inayokuja. Ahsantum, jazakumullahu khair.